Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayyuha al-ikhwa. Ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, watu wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama, leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaanza kueleza pale katika darasa letu kumbukumbu za mwaka mpya wa Kiislamu na falsafa ya hijra. Tulieleza ya kwamba neno hijra asili yake ni neno la lugha ya Kiarabu na maana yake iliyokuwa kuu na tafsiri yake iliyokuwa kuu ni kuhama. Na tukaeleza tofauti ya neno hili hijra kama walivyolieleza katika kamusi yao World Book Dictionary, kwamba neno hijra maana yake ni kukimbia kwa Muhammadi na wafuasi wake kutoka Makka na kukimbilia Madina mwaka wa 622 AD. Jana tukaonyesha ya kwamba neno hijra maana yake siyo kukimbia, maana yake ni kuhama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake hawakukimbia kutoka Makka wakakimbilia Madina, walihama kutoka Makka wakahamia Madina. Tukaeleza kuna tofauti kubwa sana baina ya neno kuhamia au muhamiaji na neno kukimbia na neno mkimbizi. Tulieleza kadiri Mwenyezi Mungu alivyotuwezesha kwamba mkimbizi anakokimbilia hajakuchagua, yeye anakimbia tu. Mkimbizi anakokimbilia hana matayarisho nako, lakini muhamiaji anakohamia anakujua, muhamiaji anakohamia amekuchagua, muhamiaji anakohamia anakuwa yeye amekwisha anza matayarisho, pengine baadhi ya mizigo yake na familia yake inakuwa tayari amekwisha ipeleka. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallama alipotoka ndani ya nyumba yake na Sayyidina Abu Bakari ni Siddiqi radhiallahu anhu, hawakwenda moja kwa moja Madina, walikwenda kwanza kwenye pango, wakaingia katika pango, katika ghari Thaur, wakakaa pale kwa muda wa siku tatu. Lilikuwa sio jambo la busara kwamba wao alipotoka ndani ya nyumba yake kwamba moja kwa moja aondoke waende Madina. Lilikuwa ni jambo la hatari kufanya hivyo, kwa sababu wao walikuwa wanatafutwa. Kwa hiyo walitayarisha kituo hiki, kilitayarishwa.
Kwamba atakapotoka ndani ya nyumba yake, kwanza waingie ndani ya lile pango, wakae pale wakiangalia hali ya hewa itakuwaje au ikoje. Watukufu wa Islamu, walipoingia ndani ya pango, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimleta mdudu buibui, akatanda utando wake katika kinywa cha lile pango. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta njiwa manga, akataga mayai yake juu ya ule utando wa buibui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtumia mdudu buibui pamoja na njiwa manga kumnusuru mtume wake na kumnusuru sahiba wa mtume wake Sayyidina Abu Bakari ni Siddiqi radhiallahu anhu. Anamtumia mdudu buibui na anamtumia ndege njiwa manga. Watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majeshi mengi na hakuna anayeyajua majeshi ya Mola wako isipokuwa ni yeye mwenyewe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu wama hiya illa dhikra lilbashar. Katika Surat Al-Mudaththir sura ya 74 aya 30 31. Na hakuna anayeyajua majeshi ya Mola wako isipokuwa yeye mwenyewe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hayakuwa haya isipokuwa ni ukumbusho kwa walimwengu. Mwenyezi Mungu ana majeshi mengi mbinguni na ardhini, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kutumia kitu chochote kumnusuru mja wake au kumwangamiza anayetaka kumwangamiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akatumia kitu ambacho wewe ukakiona ni dhaifu, lakini kitu hicho kikatumika katika kumuokoa mja wake anapotaka kumuokoa. Anaweza pia akatumia kitu kilichokuwa wewe ukakiona ni cha hatari, kikatumika kitu hicho katika kumuokoa mja wake anayetaka kumuokoa. Na anaweza kutumia kitu chochote kile kumuangamiza anayetaka kumuangamiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliutumia moto ambao ni kitu cha hatari kumuokolea mja wake Nabii Ibrahima alayhi salatu wassalam. Wao walikuwa wanaona kwamba wanamuangamiza, lakini Mwenyezi Mungu akautumia ule ule moto, kitu ambacho ni cha maangamizo, kikatumika katika kumuokolea mja wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mama yake Nabii Musa alayhi salatu wassalam, ukiona kama jambo hili litakuja kujulikana, mchukue umtie kwenye sanduku, umtose mtoni katika mto Naili. Yule mtoto kubakia mikononi mwa mama yake na kuchukuliwa na kutiwa kwenye sanduku, sanduku likatoswe mtoni. Kwa akili ya kibinadamu, sehemu iliyokuwa ya salama ni yule mtoto kubakia mikononi mwa mama yake.
Lakini anaambiwa amtie kwenye sanduku, sanduku alitose mtoni. Je, lile sanduku likisukwasukwa na mawimbi likafunikwa, mtoto si ataangamia? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakitumia kile kitu unachokiona wewe cha hatari kumwokolea mja wake. Anamtumia mdudu buibui kumwokolea mtume wake na sahiba wa mtume wake. Buibui ni miongoni mwa wadudu ambao kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim imewataja, na kuna baadhi ya sura ndani ya Qur'ani zimepewa majina ya wadudu waliotajwa ndani ya sura hizo. Qur'ani imemtaja mdudu nyuki. Sura ya 16 imeitwa kwa jina la nyuki, Surati Nahli. Qur'ani imemtaja mdudu buibui. Sura ya 29 imetajwa kwa jina la mdudu buibui, Al-Ankabuti. Sura ya 27 imetajwa kwa jina la mdudu sisimizi, imeitwa kwa jina la mdudu huyo Surati Namli. Qur'ani imemtaja mdudu mbu. Qur'ani imemtaja mdudu inzi. Hii ni katika somo la biology linaloshughulikia viumbe hai, na wadudu hawa ambao Qur'ani imewataja ni katika lile fungu la wadudu wanaoitwa insect, wanaogawanyika mara tatu: kichwa, kifua na tumbo. Qur'ani imewataja. Sasa Qur'ani inatuambia ya kwamba, sira inatuambia ya kwamba Mwenyezi Mungu alimtumia mdudu buibui utando wake ule kumuokolea Mtume sallallahu alayhi wasallama na sahiba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Sasa msikilize anavyosema Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani kumzungumza mdudu huyu buibui. Anasema katika Suratul Al-Ankabuti aya 41, anasema mathalul ladhina ittakhadhu min duni llahi awliya kamathalil ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhana albuyuti la baitul ankabuti law kanu ya'lamuna. Sadaqallahu alazim. Mfano wa wale waliojifanyia miungu kinyume chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfano wao ni kama mfano wa buibui jike. Angalia hapa Qur'an, buibui inayemzungumza hapa Qur'ani ni buibui jike. Kamathalil ankabuti takhadhat, imekuja kwa dhamiri ya kike, baita. Mfano wao ni kama mfano wa buibui jike aliyejijengea nyumba yake. Wataalamu wa mambo ya wadudu ndio wamekuja kujua sasa kwamba ukiona mahali utando wa buibui umetandwa, basi jambo lile aliyefanya vile ni buibui jike, sio dume.
Angalia ukweli wa Qur'an. Buibui dume ule uzi hana, ule uzi anao buibui jike. Ndio wamekuja kujua sasa. Qur'ani inasema karne ya 7 kwamba ukiona nyumba imejengwa ya buibui, basi nyumba hiyo uelewe ya kwamba aliyejenga hapo ni buibui jike, siyo dume. Kamathalil ankabuti takhadhat baita. Ndio wanakuja kujua sasa. Wa inna awhana albuyuti la baitul ankabuti law kanu ya'lamuna, hakika nyumba iliyokuwa dhaifu kuliko nyumba za viumbe wote ni nyumba ya buibui, lau kama wao wangekuwa wanajua. Ukisoma tafsiri zile za zamani wanakwambia udhaifu wa nyumba ya buibui ni kwamba haimkingi na mvua wala jua wala baridi kali wala nini wala nini. Wameeleza hivyo, wanasema huu ndio udhaifu wa nyumba ya buibui, ni kwamba yule buibui ile nyumba yake haimsaidii kitu kwa jua kali wala upepo mkali wala mvua kali wala mvua dogo, haimsaidii. Huu ndio udhaifu wa nyumba ya buibui. Kwa wakati wao walifikia hapo, lakini sasa hivi wataalamu wa mambo ya wadudu wamekuja kujua ya kwamba kumbe Qur'ani ilikuwa imekusudia mambo makubwa na ilikuwa imekwenda mbali mno, imepita pale kwenye jua kali, upepo mkali, mvua kali, Qur'ani imepita pale. Wamekuja kugundua ndani ya nyumba ya buibui kwamba yule buibui dume akimpanda buibui jike, akimaliza tu yule jike anamkamata dume, anamvunjavunja, anamnyonga, anamua, anamtupa nje ya ile nyumba. Alafu yule jike anataga, akishataga akiangua watoto wake wakishakuwa na nguvu, na wao pia wanamkamata mama yao, wanamnyonga, wanamvunjavunja, wanamuua, wanamtupa nje. Maisha yanaendelea. Jambo hili halifanyiki katika nyumba ya kiumbe mwingine yoyote yule katika viumbe wa Mwenyezi Mungu, isipokuwa nyumba ya buibui tu. Ndio wanakuja kujua sasa, kumbe Qur'ani, wa inna awhana albuyuti la baitul ankabuti law kanu ya'lamuna, hakika nyumba iliyokuwa dhaifu kuliko nyumba za viumbe wote ni nyumba ya buibui, lau kama wao wangelikuwa wanajua. Wamekuja kujua sasa wanasayansi, wataalamu wa mambo ya wadudu, kwamba Qur'ani ilikuwa imekusudia mambo yaliyokuwa makubwa yanayofanyika ndani ya nyumba ile. Qur'ani haikukusudia ile nyumba, ni yale mambo yanayofanyika ndani ya ile nyumba, ndiyo udhaifu ya yale matendo. Lakini ile nyumba yenyewe ya buibui, wataalamu wa mambo ya wadudu wamekuja kugundua ya kwamba ni imara ile nyumba. Wanasema ule uzi wa buibui ungalifikia unene wa kidole, ingekuwa unakaribia uimara wa chuma, na ingaliwezekana kutengeneza wavu, alafu ikachukuliwa ndege kama vile Jumbo 747, ndege kubwa kabisa hiyo, ikawekwa juu ya ule wavu, ikafunikwa ile ndege yote, alafu ikachukuliwa winji ikaja ikainua. Ingaliinua ile ndege, ingeliinuliwa kupitia ule wavu wa buibui na usingelikatika.
Kuna mtu mmoja wa wanyamapori nikakutana naye wakati naeleza maneno kama haya, akaniambia, shekhe, kule msituni ukikuta ametanda kabisa, hupiti upasui, na hata ndege kama vile kanga utamkuta amenasa amekaa pale. Kwa hiyo pale Qur'ani ilikuwa inakusudia udhaifu wa pale ni yale matendo yanayotendeka ndani ya nyumba ya buibui. Na ukiona nyumba ya buibui ujue aliyefanya kazi hiyo ni buibui jike, sio dume. Kwa hiyo yule buibui aliyekwenda kwenye pango alimokuwemo Mtume sallallahu alayhi wasallama na sahiba wake Sayyidina Abu Bakar Siddiqi radhiallahu anhu, alikuwa ni buibui jike. Angalia Qur'an, mwaka 1600 AD Shakespeare alikuja akamzungumza mdudu nyuki, ambaye huyu ni miongoni katika wadudu ambao ni insect wanaogawanyika mara tatu. Shakespeare huyu ni mshairi, akasema the king bee goes out with his soldiers. Anamsifia mdudu nyuki, anasema mfalme nyuki hutoka na askari wake. Lakini Qurani ilipoteremka karne ya 7 ilisema wale nyuki wanaotoka, wanaozunguka, wakaruka, wale tunaowaona, wale nyuki ni wanawake. Na Qurani ikaeleza asali inatengenezwa na nyuki jike, sio dume. Shakespeare anamsifia nyuki dume. 1600 AD anayapinga yale maneno yaliyosemwa karne ya 7 katika sura ya 16 surati An-Nahl aya ya 68, wa auha rabbuka ila an-nahli anittakhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajar wa mimma ya'rishuna thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkaruna. Na Mola wako akamfahamisha nyuki jike kwamba wewe nyuki jike, anitakhidhi, dhamiri iliyokuja hapa ni ya kike, jijengee wewe majumba yako katika miti na katika milima na katika makazi ya wanadamu. Nilikutana na bwana nyuki mmoja akanambia, kumbe mimi nilipokuwa chuoni nasoma miaka yote ile minne, kumbe nilikuwa nasomea aya hii moja tu ya Qur'an.
Nyuki wapo wa aina tatu tu. Kuna nyuki anayejenga katika miti, misitu, na kuna nyuki wanaojenga katika majabali, na kuna nyuki wanaojenga katika majumba ya watu. Ukitegesha mzinga wanakuja wanaingia. Hawa tu peke yao ndio wanaofugika, lakini zile aina mbili hawafugiki, wale wanakuwa ni wakali mno. Qur'ani hapa inatufahamisha ya kwamba jambo hili linafanywa na nyuki jike. Qur'ani pia ikaja ikatufahamisha ya kwamba mbu anayemuuma mtu sio dume, ni mbu jike. Ukiona umeumwa na mbu, basi ujue mbu huyo ni jike. Qur'ani imeeleza katika sura ya pili aya 26, inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ba'udhatan fama fawqaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye wala haoni haya kukupigieni nyinyi mfano wa mbu jike na kile kilichokuwa juu ya mbu jike. Fama fauqaha, dhamiri iliyokuja ni ya kike. Mbu jike yeye ndiye anayeuma, anakuja kuchukua damu, na ile damu mbu yeye sio kwa ajili ya chakula. Mbu hali damu, ile damu anaitumia mbu jike kwa ajili ya kurutubisha mayai yake. Alafu Qur'ani ikasema fama fauqaha, na kile kilichokuwa juu ya mbu. Wamekuja kugundua sasa hivi wana science kwamba juu ya mgongo wa mbu kuna wadudu waliokuwa wadogo sana ambao hawaonekani kwa macho mpaka kwa darubini. Kuna mdudu anaitwa Wolbachia. Huyu ni bakteria mdogo sana, haonekani kwa macho mpaka kwa darubini. Huyu kazi yake ni kuwadhibiti mbu wanawake katika uenezaji wa magonjwa malaria, dengu, ziki, CHIKV, ugonjwa wa manjano. Huyu yuko juu ya mgongo wa mbu pale, na yeye anaishi kwa kupitia yule mbu. Kuna mdudu mwingine anaitwa ectoparasite. Huyu kazi yake ni kudhibiti idadi ya mbu duniani katika kile kiwango alichokiweka Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Wakizidi wale mbu, huyu humuuma yule mbu akafa, wabakia katika kiwango kile kile alichokiweka Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hawa wanakaa juu ya mgongo wa mbu. Na kuna mdudu mwingine anaitwa water mites. Hawa wanakaa juu ya mgongo wa mbu. Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udhatan, mbu aliyetajwa hapa ni jike. Fama fauqaha, na kile kilichopo juu ya mbu jike. Angalia Qurani, Kwa hiyo mbu anayeuma anayeeneza magonjwa ni mbu jike. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa ndani ya lile pango Ghari Thaur, alitumika mdudu buibui na njiwa manga kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahiba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abu Bakar ni Siddiqi radhiyallahu anhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya 9 At-Tauba aya 40, anasema illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'na fa'anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudihi lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatu Allahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Sadaqallahu al-azim. Kama nyinyi hamtamnusuru mtume, basi zamani yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikushamnusuru mtume wake na sahiba wa mtume wake pale walipowatoa ndani ya nyumba yake wakiwa wawili tu, yeye na sahiba wake ndani ya pango, akamwambia la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'na, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha majeshi yasiyoonekana kwa macho na akalifanya neno la wale waliokufuru kuwa chini na neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa juu, na kila siku ipo hivyo. Ni lazima dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itashinda. Walipokuwa pangoni walikuwa wanahitaji kula na kunywa na kupewa habari za mjini. Nafasi hii aliwekwa mwanamama wa Kiislamu Sayyidati Asma binti Abi Bakari Siddiq radhiyallahu anha. Alikuwa anaichukua mifugo yake, anaiswaga, anakwenda nayo kule pangoni. Hapa alikuwa anafuta zile nyayo alimopita Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abu Bakari Siddiq radhiallahu anhu, akiwa amebeba maji na chakula, anawapelekea maji na chakula na kuwapa habari za mjini na kuzichukua habari za pangoni na kuzipeleka mjini. Kipindi hiki serikali ilikuwa mikononi mwa mwanamama wa Kiislamu. Wale wanaosema ya kwamba Uislamu umembagua mwanamke, umemnyongesha mwanamke, wajifunze hapa insha Allahu Taala. Wakati mwingine tutakuja kuzungumza mchango wa wanawake katika kuusimamisha Uislamu. Nafasi hii angalipewa mwanamke ingelijulikana. Watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuyafanya mambo yaliyokuwa makubwa, mara nyingi sana amemtumia mwanamke, hakumtumia mwanamume. Alipotaka kumnusuru Nabii Musa alayhi salatu wassalam asichinjwe na Firauni, Mwenyezi Mungu alimtumia mwanamke, akatia laghaba, mapenzi katika moyo wa mke wa Firauni kumpenda Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Akamwambia mumewe, usimchinje, kwanza sisi hatuna mtoto. Firauni akainama akainuka, akamwambia, nimesikia mke wangu. Angalia mwanamke alivyokuwa na nguvu. Mtume sallallahu alayhi wasallama kabla ya kupewa utume alifanyiwa maandalizi. Maandalizi ya kwanza, Mwenyezi Mungu alimuandaa mwanamke Alimuandalia mwanamke Mama Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha. Kwa nini? Ni kwa sababu mwanamume yeyote yule hawezi akafanikiwa jambo lake mpaka nyuma ya mgongo wa yule mwanamume asimame mwanamke aliyekuwa mahili, mwenye kujitambua, ndipo yule mwanamume atakaposhinda katika jambo lake. Wawajadaka ailan faaghna, hivi wewe hatukukukuta huna lolote tukakuposesha kwa mwanamke tajiri Mama Khadija binti Khuwailid. Ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na Mama Khadija ilikuwa ni mpango mzima wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumwandaa yule mtume katika kazi yake ya utume. Alipotokezewa na Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam kwa mara ya kwanza aliogopa. Mtume akatoka akarudi nyumbani. Kwa nini anarudi nyumbani? Kwani wanaume wa Kiarabu wakiona wametingwa kwenye jambo hurudi nyumbani kwa wake zao. Sio wanaume wa Kiarabu tu, ni mwanamume yoyote yule akiona ametingwa, kimbilio lake ni kwa mkewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu kinachoitwa utulivu amekwenda kukiweka sehemu mbili tu. Ala li dhikrillahi tatma'innul qulub, katika kumtaja Mwenyezi Mungu ndani yake kuna utulivu. Ukiingia kwenye bustani hiyo ya kumtaja Mwenyezi Mungu unapata utulivu. Sehemu ya pili, utulivu umekwenda kuwekwa kwa mwanamke. Mwanamume hana utulivu na mwanamume anautaka utulivu. Mwanamume utulivu anaupata kwa mwanamke. Na yule mwanamke kule nyumbani, yule mke akishindwa kukupa utulivu, yule mwanaume huondoka kwenda kutafuta mwanamke mwingine, kwenda kutafuta mke mwingine. Anataka nini huyu? Anatafuta nini? Utulivu. Kwa sababu hicho kitu kinachoitwa utulivu mwanamume hana. Kitu hicho kinachoitwa utulivu anacho mwanamke, na mwanamume anakitaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi kule nyumbani, Mama Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha alipomsoma tu kumwangalia, akajua mwanamume huyu ana jambo huyu leo. Hali aliyotoka nayo nyumbani siyo aliyorudi nayo. Na huu ndiyo ubingwa wa mwanamke. Amsome mume alivyotoka na alivyorudi. Nje kuna misukosuko mingi. Kama ni mfanyabiashara anaweza akapata hasara, akirudi nyumbani hawezi kurudi na furaha. Alisimama mtoto wa kike akampokea mumewe mlangoni, akamshika mkono, akaingia naye ndani chumbani, akamlaza kitandani, akakaa pembezoni mwa kitanda alicholala mumewe. Mtume anamwambia mkewe, zammiluni, zammiluni, nifunike mke wangu, nifunike mke wangu. Mama Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha akachukua shuka akamfunika Mtume sallallahu alaihi wasallama, akakaa pembezoni mwa kitanda, anapeleleza nini kilichomfika mume wangu. Huu ndio ubingwa wa mwanamke. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pale akamwambia mkewe, laqad khashitu ala nafsi, e mke wangu, naogopa lisije likanipata jambo baya. Hapa mwanamume amekata tamaa. Msikilize mtoto wa kike majibu aliyojibu. Akamwambia, kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada, Na muapa Mwenyezi Mungu hawezi kukufedhehesha wewe Muhammadi. Anamtia nguvu mume, Mtume akapata nguvu. Leo mafundisho haya yaliyofanywa na mwanamama wa Kiislamu yameachwa na akina mama wa Kiislamu. Mafundisho haya yamechukuliwa na wanawake wawili tu duniani. Yale mafundisho ya kumsoma mume alivyorudi na akapokelewa mlangoni, akaingizwa ndani, akakaribishwa. Mafundisho haya wameyachukua wanawake wa kizungu. Tazameni zile tamthilia. Mwanamke wa kizungu akisikia honi inapigwa au kengele inapigwa au mlio wa pikipiki, kama wana pikipiki, atakimbia haraka sana, atakuja mlangoni, atamfungulia mumewe, atamshika mkono na kumkaribisha ndani na kumketisha kwenye kiti, walau maji robo atampa. Mwanamke wa pili ni yule mwanamke mwizi anayeiba wanaume za watu. Yule ukienda kule, mwanamume atapokelewa mlangoni, atashikwa mkono, atakaribishwa ndani na ataambiwa pole. Leo hali imekuwa si nzuri ya ndoa zetu, ni kwa sababu tumeacha yale mafundisho ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo utulivu anao mwanamke, na mwanamume utulivu anaupata kwa mwanamke. Hicho kitu kinachoitwa utulivu anacho mwanamke, na mwanamume utulivu anaupata kwa mwanamke. Watukufu wa Islamu, jamii ya Kiislamu imepotoka kwa kiasi kikubwa katika zinaa, katika ulevi, kucheza kamari, na sasa hivi hata katika ulaji wa nyama ya nguruwe, kuuza nguruwe, kufuga nguruwe. Katika jiji la Dar es Salaam amesikika binti, watu wakafuatilia ndani ya basi, wakajua kwamba ni Muislamu. Anawaambia wenzake kuacha kula nyama ya nguruwe ni ushamba, ni uzamani. Nguruwe ni mnyama tu kama wanyama wengine. Anawaambia wenzake, njoni nyumbani Jumapili, nitanunua nyama ya nguruwe kiasi cha kilo 2, nitaigawanya katika mapishi yaliyokuwa tofauti tofauti, alafu muonje, mule, muone kama mutaacha nyinyi kula nyama ya nguruwe. Amesikika muuza nyama ya nguruwe katika jiji la Dar es Salaam akisema mwezi wa Ramadhani huo unakuja, mauzo yataporomoka. Watu wakashtuka, wakamuuliza, unauogopa mwezi wa Ramadhani kwa sababu mauzo ya nyama ya nguruwe yataporomoka? Kwani Waislamu wanakula nyama ya nguruwe? Akainama chini ya meza yake, akatoa counter book, akaliweka pale juu ya meza, akafunua ukurasa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, akawaambia hawa wote ni Waislamu na wengine wao hapa mnawajua, majina yao ndiyo hayo, na pembezoni kuna kila mmoja namba yake ya simu. Ile nyama ya nguruwe inapoletwa hapa hawaji, huwapelekea message na kila mmoja akanijibu, nikapima nikafungasha, kuna mtu maalum akapeleka majumbani kwao.
Hali imefikia hapa. Kuanzia miaka ya 1980 kurudi nyuma kule na 70 na 60, watoto wa mtaa mmoja wanacheza karibu na majumba yao. Anatokea mmoja anamwambia mwenzake, twende nyumbani kwenu ukanigeie maji ya kunywa. Ikawa mtoto huyo nyumbani kwao wanakula nyama ya nguruwe. Watoto wote wataacha michezo, watashtuka, watamwambia wewe hujui ya kwamba huyu kwao wanakula nyama ya nguruwe. Tazama wazee wetu, wazazi wetu, mashehe zetu, waalimu wetu walivyoweza kuipandikiza vyema dhambi hii ya kula nyama ya nguruwe, kiasi ambacho watoto ilikuwa hata kwenda kunywa maji tu katika nyumba ya watu wanaokula nguruwe walikuwa hawaendi. Lakini hali leo haipo hivyo. Watukufu wa Islamu, Qurani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qurani imewataja mpaka wale bakteria wanaopatikana katika nyama ya nguruwe, na wanasayansi wakafika mahali wakakubali ya kwamba Qurani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanyama wote aliowaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliokuwa halali kuliwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaumba ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, nyati, swala na kadhalika na kadhalika, alivyowaumba ndani ya lile tumbo lao kuna matumbo mengine mawili, matatu, manne, kutegemea na ukubwa wa yule mnyama. Wanyama hawa wanaitwa double or triple cleaning laboratories. Wana maabara ndani ya tumbo lao. Wanyama hawa wote ambao wanacheua na kwato zao zimepasuka, Mwenyezi Mungu ameweka maabara ndani ya tumbo mule. Wanapokula wanachokula, kwanza kabla hakijapelekwa katika digestive system kwenda kuchakatwa, kinapelekwa maabara kwenda kukaguliwa, na ukaguzi unakuwa ni masaa 8. Kikishakaguliwa kile alichokula kikionekana ni halali, hakina madhara kwa mwanadamu, anacheua, ndo anakuja anakitafuna. Usiku ukienda katika banda la ng'ombe, mbuzi, kondoo, unamkuta anakula, na pale chini hakuna majani. Anakula nini? Ni kile alichokula mchana kilipelekwa kwanza maabara kwenda kukaguliwa. Sasa hivi ndio kinarudishwa, kimeonekana kinafaa, hakina madhara kwa mwanadamu, ndio anakitafuna. Akishakitafuna kinaenda kuingizwa katika digestive system, katika mashine ya kukichakata. Kikishachakatwa pale, itapatikana haja kubwa na ndogo, zinatolewa nje. Kile kilichopatikana pale ndio kinaingizwa katika mitochondria kwenda kumjenga ili akue, anawiri, arutubike, awe na afya iliyokuwa njema. Mlaji atakayekula nyama la kundi hili anakula nyama iliyokuwa safi, haina magonjwa. Allahu akbar. Wakawachunguza ndege wote waliokuwa halali kuliwa, kuku, bata, kanga, kware na kadhalika na kadhalika. Wakaja wakaona ndani ya tumbo lao kuna matumbo mengine mawili. Kuna tumbo linaitwa glandula na lingine gedhara. Matumbo haya yanakuwa ni maabara. Wanachokula kwanza kinapelekwa maabara, kinakwenda kukaguliwa, na ukaguzi ni masaa 8. Kikionekana kwamba hakina madhara kwa mwanadamu, ndiyo kinapelekwa katika digestive system, kinakwenda kuchakatwa. Kikichakatwa Inapatikana haja kubwa na ndogo zinatolewa nje. Kile kilichochujwa ndiyo kinakwenda kumjenga sasa, ili akue, anawiri, arutubike, astawi, awe na afya iliyokuwa njema. Mlaji atakayekula kundi hili la ndege anakula nyama iliyokuwa safi. Kwa hiyo hata kama kuku atakula kinyesi cha mwanadamu, hakiingizwi katika digestive system, kitazuiwa kule maabara. Walipokuja kumkagua nguruwe na kumfanyia utafiti, wakamkuta ana tumbo moja tu, na anachokula anatumia masaa 3 tu kukiyeyusha. Nguruwe hana chujio. Baada ya masaa 3 alipita jalalani asubuhi, akakuta mzoga wa mbwa au paka au kitu chochote kichafu, akila. Baada ya masaa 3 alichokula kinakuwa ni sehemu ya nyama yake. Akichinjwa, mlaji wa nyama ya nguruwe akila, anakuwa amekula na kile alichokula yule nguruwe. Nguruwe ana wadudu ambao hakuna kiumbe yeyote katika viumbe aliyowaumba Mwenyezi Mungu mwenye wadudu hao. Nguruwe ana wadudu kama vile tapeworms, roundworms, hookworms, Fasciolopsis buski, Paragonimus, Clonorchis sinensis, Erysipelothrix rasiophethae, Ancylostoma duodenale, Necator americanus, Trichina spiralis, na mnyoo wake unaitwa trichinosis. Hawa ni wadudu wanaopatikana katika nyama ya nguruwe, na wadudu hawa wana tabia, wengi wao, ya kujigeuza kutoka kwenye hali moja kwenda katika hali ya pili. Nguruwe ana mdudu anaitwa Balantidium coli. Huyu ikiingizwa ile nyama katika jiko inapikwa, ule moto hata uwe sentigredi ngapi, anajibadilisha, anatengeneza size gamba ili aweze kuishi kwenye moto, hafi. Mlaji wa nyama ya nguruwe akila anakwenda kumla na huyo mdudu. Wadudu wake wengi wana tabia hiyo. Wamefanya tafiti, kwa nini mende ndani ya makaro joto lile kubwa, mbona hafi? Wakaja wakagundua kwamba mende anajitengenezea dawa, anajipaka ili aweze kuishi ndani ya lile joto. Kwa hiyo akiwepo mule kama yuko ndani ya air condition, hapati madhara. Sasa wadudu wengi wa nguruwe wana tabia hiyo. Nguruwe hana haya, nguruwe ni katili. Chakula unachokula protini zake ndizo zinazokwenda kujenga sel za mwili wako. Ukila kitu kichafu, mwili wako, seli zako zitajengwa kutokana na kile ulichokula. Sasa hapa ndipo unapojengeka katika ubaya. Ukila kitu kibaya, ukila kitu kichafu, unajengeka katika kitu kichafu. Ukila kitu kilichokuwa najisi, unajengeka katika unajisi, kwa sababu mwili unapofanya kazi, seli zinakufa na zingine zinaharibika, zinakarabatiwa zilizoharibika na zinatengenezwa mpya kufidia zile zilizoharibika kwa kutokana na kile ulichokula. Mlaji wa nyama ya nguruwe, seli zake zitatengenezwa kutokana na nyama ya nguruwe. Kwa nje unamuona huyu ni mwanadamu, kwa ndani ni nguruwe. Utarithi tabia za kinguruwe. Mmoja katika tabia za kinguruwe, hana haya. Mwanadamu amepambwa na Mola wake katika kiwiliwili chake Tabia iliyokuwa tukufu njema na kuwa na haya. Ulaya huko unaweza kumkuta mcheza mpira mkubwa, mcheza sinema mkubwa, tajiri mkubwa, akasimama katika television akaitangazia dunia akasema mimi shoga. Hana haya, ameathiriwa na nyama ya nguruwe, haoni haya. Mimi shoga, dume zima linasema hivi. Ni athari ya nyama ya nguruwe, kutokuwa na wivu. Wazungu wana tabia ya kubadilishana wanawake. Mke wangu mimi nakupa shekhe, wa kwako unanipa mimi. Tupo kwenye ukumbi wa dance, nimeshika kiuno cha mke wako na wewe umeshika kiuno cha mke wangu, amelala kwenye bega langu na mimi mke wangu amelala kwenye bega lako, tunazunguka kwenye ukumbi wa dance. Huku utakubali? Ni athari za nyama ya nguruwe. Watukufu wa Islamu, zinaa nayo imekithiri katika jamii, na moja katika dalili za kiyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wakathiratu zina, zinaa itaenea kila mahali. Wanasayansi kutoka chuo kikuu cha sayansi cha Toronto nchini Canada, Profesa Keith Moore, huyu ni daktari bingwa wa embryology and anatomy katika chuo kikuu cha sayansi cha Toronto nchini Canada, walikuwa wameiweka mezani aya moja tu kwenye Qur'ani. Qur'ani sura ya 17 Bani Israili aya 32. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na wala msiikaribie hiyo zinaa, hakika zinaa ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Zina ni kitendo cha mwanamume kumshawishi mwanamke wakatende tendo la jimai la kukutana kimwili bila ya kuoana kwa mujibu wa sheria ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au mwanamke akamshawishi mwanamume kwenda kutenda tendo la jimai bila ya kuoana kwa mujibu wa sheria ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tendo hili Qur'ani imeliita azina na ikasema ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Wanasayansi wale, Profesa Keith Moore, wameichukua aya hii, akawaita madaktari bingwa duniani akiwepo Profesa Jackson. Huyu pia ni daktari bingwa wa embryology and anatomy. Huyu anatoka chuo kikuu cha madaktari cha Thailand, Chiang Mai University College of Medicine cha Thailand. Huyu ndio mkuu wa chuo hiki. Sasa kwa nini wanaijadili aya hii? Ni kwa sababu wanaona ajabu wanavyojamia na wazinifu wakakutana kimwili wakakidhi haja zao, ndiyo mfumo ule ule kwa waliokuwa kwenye ndoa, ndivyo wanavyojamiana, hakuna tofauti. Wanavyojamiana wale waliokuwa ndani ya ndoa wanavyokutana kimwili, na wale waliokuwa kwenye zinaa wanavyojamiana, mfumo ni mmoja.
Sasa kwa nini jambo hilo moja kwa makundi yote mawili, upande mmoja liwe ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu, alafu jambo lile lile kwa upande waliokuwa kwenye ndoa, Uislamu unaihesabu ndoa kwamba ni nusu ya dini. Watu wakaoana, mume na mke, wakawa mume na mke, tayari wamekwisha timiza nusu ya dini, na wakitenda lile tendo la jimai wanahesabika wapo kwenye ibada, wanapata thawabu. Lakini tendo lile lile wanalotenda hawa waliokuwa kwenye ndoa, wakitenda wale waliokuwa kwenye zinaa, Qur'ani inasema ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Kwa nini? Madaktari wale wakayatoa maji ya uzazi ya mwanamume wakayaingiza kwenye darubini, wakayapima, wakakuta ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume yamebeba vitu vikuu vinne. Kitu cha kwanza ndani yake wakakuta kuna protini. Hii ni katika aina ya chakula, na hata maji yenyewe yale ya uzazi yanatengenezwa kutokana na mchakato wa chakula ulichokula. Ndiyo yanachukuliwa ile protini, yanakwenda kutengenezwa maji ya uzazi ya mwanamume. Kwa hiyo ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume wakakuta ndani yake kuna protini. Kitu cha pili katika maji ya uzazi wa mwanamume wakakuta ndani yake kuna asidi. Asidi ni mfano wa tindikali, kitu chenye ladha ya ukali kama vile ndimu au limau. Asidi ikiingia katika kitu hicho, kitu kinaweza kikaunguzwa au kikatanuka au kikaregea. Mchukue mwanamke ambaye hajaolewa na hajawahi hata siku moja kutenda lile tendo la jimai, na mchukue mwanamke ambaye ameolewa, alafu uwalinganishe wanawake hao, utakuta miili yao iko tofauti. Yule mwanamke aliyeolewa mwili wake utatanuka na utatepeta na utakuwa laini. Ni ile asidi ile anayomwagiwa kupitia yale maji ya uzazi ndiye anakwenda kuufanya ule mwili uwe vile. Lakini huyu mwanamke ambaye hajaolewa atakuwa ni mkakamavu, mwili wake utakuwa umekakamaa, amekosa ile asidi. Mchukue mtu mwenye kidonda kibichi sasa hivi, yachukuliwe maji ya uzazi ya mwanamume yatiwe ndani ya kile kidonda, atarukaruka pote hapa na atapiga kelele. Kidonda kitauma karibu mara nne. Kwa nini? Ni ile asidi imekwenda kumuunguza zaidi iliyopo ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume. Mchukue mwanamke anayenyonyesha, akiziniwa hovyo hovyo na wanaume hovyo hovyo mbalimbali, ile asidi itapanda kwenye maziwa ya yule mama. Mtoto akinyonya itakwenda kuvunjavunja viungo vyake, na zile hatua za ukuaji hazitoendelea, na pengine ikawa ndio sababu ya kifo chake. Lakini baba mwenye yule mtoto, hata kama akikutana kimwili na mkewe, mtoto haharibiki, kwa sababu ile asidi ile ndiyo iliyomtengeneza yeye, ndiyo asili yake. Tutakachoogopa pale Kwamba mtoto ni mdogo, mama asije akabeba ujauzito. Mchukue mtoto wa kiume akageuzwa kuwa shoga, waliyadhu billahi min dhalika, sauti yake lile bezi la kiume litavunjika, sauti yake kama mtoto wa kike, viungo vyake vitatepeta. Kinachomharibu ni nini? Ni ile asidi iliyopo ndani ya yale maji ya uzazi. Ile asidi ina kazi maalum. Wakati mume na mke wanapotekeleza ile ibada ya ndoa, ile asidi, kama kutakuwa na bakteria wasiotakiwa ndani ya nyumba ya uzazi ya mwanamke, wote wale wanauawa, ili utungaji wa ujauzito ukifanyika ufanyike katika afya iliyokuwa njema. Kitu cha tatu, katika maji ya uzazi ya mwanaume wakakuta kuna chromosome, mbegu za uzazi ambazo zinakuwa ni mbea mbili, X na Y. Hizi chromosome ndizo zinazotunga ujauzito. Kitu cha nne, katika maji ya uzazi ya mwanamume wakakuta kuna virus, wadudu. Lakini wadudu hawa sio wa ugonjwa. Wadudu hawa amewaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadudu hawa wanakwenda kukaa ndani ya nyumba ya uzazi ya mwanamke kule ndani. Kule ndani kuna kitu kama chandarua kimezungushwa kwa ndani, kina matundu matundu kama yale ya chandarua. Hawa virus ndio makazi yao, wanakwenda kukaa pale. Lakini katika tafiti walizokuja kufanya, wakaja wakaona ya kwamba kila mwanamume mmoja vairasi wake hawafanani na vairasi wa mwanamume mwingine, kama ilivyokuwa katika fingerprints, alama za vidole, kila mtu na zake. Hata wale mapacha wanaofanana wale, mbegu yao ni moja, yai lao ni moja, membrini yao ni moja, kila kitu chao ni kimoja, lakini hawafanani kwenye alama za vidole, kila mmoja na zake. Ndiyo maana jambo hili limechukuliwa, wameingiza kwenye passport kwa ajili ya kumtambua mtu, katika kadi ya uraia, katika kadi za kupigia kura, ili kumtambua mtu. Na toka wamejua jambo hili hata miaka 100 bado. Ayahsabu linsanu an lan najmaa idhama bala qadirina ala an nusawiya banana. Hivi mwanadamu anafikiria kwamba hivi sisi tutashindwa kuikusanya mifupa yake anapokuwa kaburini anaoza? Bala qadirina ala an nusawiya banana, si kukusanya mifupa yake tu, hata ncha zake za vidole hatutazisiganyisha, za huyu tukampa huyu na za huyu tukampa huyu, hata kama kaburi moja wako watu 1000 wamezikwa. Ndio wakaja wakajua habari ya fingerprints, kwamba kila mtu na alama zake za vidole. Sasa na wale virus ni hivyo hivyo, kila mwanamume mmoja virus wake hawafanani na virus wa mwanamke wa mwanamume mwingine. Hawa wanakuwa ndio hati miliki ya mume kwa mke, kwamba mke huyu ni wa fulani. Sasa mume anapotekeleza ibada ya ndoa, anampandikiza mkewe vitu vinne: anampandikiza protini, anampandikiza asidi, anampandikiza chromosome, anampandikiza na wale virus. Na kila kimoja kikienda kule ndani kinachukua nafasi yake. Wale virus wanakwenda kujipandikiza pale, wanakaa. Chakula watakipata wapi? Ndio ile protini, ndio chakula chao. Kwa hiyo mume na mke kila wakikutana, mume anampandikiza mkewe virus wa aina moja, Walipotoka mahali pamoja, wote wanakuwa ni ndugu moja. Yule mke akimwacha mumewe akaenda nje kuzini, kwa kuwa kila mwanamume mmoja vairasi wake hawafanani na vairasi wa mwanamume mwingine. Vairasi wale wanakuwa ni wageni sasa humu ndani, hawafanani na vairasi wa mume. Hapa ndipo mahali ambapo Qur'ani iliposema innahu kana fahishatan, hakika zinaa ni uchafu. Ndio hapo unapatikana uchafu wa zinaa. Wasaa sabila, na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Wale vairasi wa mume wa nje wakienda kule ndani, na wao wanakwenda kujipandikiza kule kule. Wale vairasi wenyeji wanawaangalia, wanajiuliza, hawa wametoka wapi? Mbona tulipotoka sisi sipo walipotoka wao? Hawa hawafanani na sisi, hawa sio ndugu zetu. Wanawazuia, nyumba hii sio yao. Watawapiga. Na tafiti zilizofanywa, wale vairasi wenyeji wana nguvu zaidi kuliko wageni. Wale wageni watapigwa, wengine watakufa, wengine watakuwa hai. Waliokuwa hai mule ndani watatafuta sehemu ya ngozi iliyokuwa laini, watatoboa toboa, watazama, watajificha, wanakimbia vita. Innahu kana fahishatan, hakika zinaa ni uchafu, ndio unapatikana hapa. Wasaa sabila, na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Mke akirudi nyumbani kwa mumewe, mume akakutana kimwili na mkewe, wale vairasi wote wageni aliowapandikiza mwanamume wa nje watakuwa hawataki tena kukaa mule ndani. Waliokuwa hai na waliokufa wanataka kutoka. Wanatoka kwa njia gani? Wanatoka kwa njia ile ile walioingilia. Mume na mke wakitekeleza ibada ya ndoa, wale vairasi wote wageni watasafiri, watapita katika urinary tract, ile sehemu inayopita haja ndogo, wataingia, watahama kutoka katika nyumba ya yule mke, watakuja upande wa mwili wa mume. Mume naye ameshapata matatizo ya kiafya. Mume naye nje ana mwanamke anatembea naye, ikawa mwanamke huyo ana wanaume wawili, watatu, wanne, akimuingia atawazoa vairasi wote wa wanaume wenzake. Akirudi nyumbani akitekeleza ibada na mkewe, atampandikiza mkewe vairasi wake na wale vairasi wa wanaume wenzake. Tayari naye ameshapata tatizo la kiafya. Innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wakaja wakafanya tafiti, kwa nini Uislamu umemruhusu mwanamume peke yake aoe wake wawili, watatu, wanne au mmoja, lakini yule mwanamke amezuiwa, anaolewa na mwanamume mmoja tu mpaka aachwe kwa talaka au aachwe kwa kufiwa. Alafu imewekwa utaratibu akae eda, baada ya eda ikishamalizika ndipo aolewe. Wakaja wakaona mwanamume anapandikiza, mwanamke anapandikizwa. Mwanamume akiwa na wanawake wawili, watatu, wanne au mmoja, mpandaji wa vairasi kwa wanawake wote wale anakuwa ni mwanamume mmoja, na vairasi wote watakuwa ni wa aina moja, na walipotoka ni mahali pamoja, na wote wale wanakuwa ni ndugu moja. Hakuna magonjwa hapo. Labda yule mwenyewe mwanamume atoke nje au mwanamke mmoja pale atoke nje. Kwa nini eda inakaliwa upande mmoja tu? Kwa nini wakiachana mume na mke, kwa nini na yule mwanamume asikae eda? Au kwa nini akifa mke, kwa nini na huyu mume asikae eda? Kwa nini ile eda iko upande mmoja tu kwa mwanamke? Mwanamke anapandikizwa, mwanamume anapandikiza. Katika kipindi cha eda, Falsafa yake si kutaka kujua tu kwamba ni mjamzito au si mjamzito, ili tusiweze kuchanganya watoto kati ya mume aliyepita na mume aliyekuja sasa. Wamekuja kuona eda, falsafa yake nayo inakwenda mbali, inapita pale. Katika kipindi cha eda Mwenyezi Mungu anawadiliti wale virus wote aliyowapandikiza mume aliyepita, akamuacha yule mwanamke kwa talaka au kwa kufa, wote anawafuta. Akimaliza eda, akija mwanamume mwingine akimuoa yule mwanamke, anaanza upya kupandikiza mbegu zake ndani ya lile shamba, hazikutani na zile mbegu za yule mwanamume aliyepita. Kisayansi, kibiolojia, haitakiwi katika mwili wa mwanamke kuwe na mifumo ya wanaume wawili kwa wakati mmoja, ni magonjwa. Na wala katika mwili wa mwanamume nako pia haitakiwi kuwe na mifumo ya virus ya wanaume wawili kwa wakati mmoja, ni magonjwa. Hapa ndipo tulipoharibu. Magonjwa yamekuwa mengi, dawa tunakula za kila aina, hatuponi, tumeharibu hapa. Akina Profesa Keith Moore akaja wakaona sheria za dini ya Kiislamu ni za maana sana na zinakwenda sambamba na jimbile la mwanadamu, kwamba Uislamu ni dinul fitra. Zile siku za eda ya yule mwanamke aliyeachwa ni zile hedhi tatu, wastani miezi mitatu. Hii hapa imefanywa kuwa ni fupi kuliko ile eda ya yule mwanamke aliyefiwa. Yule mwanamke aliyefiwa eda yake inakuwa ni ndefu, miezi 4 na siku 10. Hikima yake ni nini? Ile imefanywa ndefu ili pia ndani yake asahau msiba na apumzike msiba kabla hajaingia kuwa mke wa mume mwingine. Alafu pia ile imefanywa ndefu ili nini? Paweze kutengenezwa mambo. Huyu mume pengine alikuwa anafanya biashara na wenzake, na huyu ndiye mwenza wake, alikuwa atatusaidia kama kuna madeni anadai au anadaiwa, ili wale warithi wake wapate haki zao. Ili hapa katika kipindi hiki kirefu mambo yote yatajulikana kabla hajawa mke wa mtu. Akishakuwa mke wa mtu, kwenda kumtoa ndani ya nyumba nyingine itakuwa shida, mpaka tupate idhini kwa mwenyewe. Angalia Uislamu. Na eda hii imefanywa fupi ya huyu mwenye kuachwa. Yule mwanamke akishaachwa hatakiwi afukuzwe mule ndani, anatakiwa akae mule mule ndani na huduma zote apewe, isipokuwa jimai tu. Kukaa mule ndani, hikima yake huenda ukajirudi, ukamuonea huruma, ukamrejea. Uislamu umekuja kutengeneza, haukuja kuharibu. Watukufu wa Islamu, kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.